Lakini pia gazeti la Habari Leo.
Sasa sijui kama kashamaliza nani?
Ndio bana. Hili hukuchukua.
Ah, ili mbona kama lisusa.
Hilo sitaki. Hilo sitaki.
Bana jana nakumbuka jana nashindwa na
Hilo sitaki. Ulisemaje?
hutaki kuelewa. Sasa mimi nikikumbuka jana nashindwa.
Unasema ah.
Nashindwa. Nikumbuka hiyo ya kwako sasa hii ya juu safi sana.
Safi.
Sawa, tuanze kwenye wino mzito tupate kuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti asubuhi hii ya leo, na tunayo mengi, magazeti yako mengi na yameandika vitu vingi.
Ndio bana, ndio yapo mengi sana. Ndio.
Sasa ukinitaka nijizuie utaniambia, nijizuie nisiseme neno lolote.
Hawejiachie. Sasa hivi sheria si ile nani?
Ah, ni wewe mwenyewe.
Sheria ni ile. Sheria ni wewe.
Nne. Sawa.
Sheria ni wewe sasa hivi.
Ni wewe mwenyewe.
Sisi tunapunga bana, kwa heri bana.
Hivi utekelezaji umeanza?
Sijaona. Bana sawa bana. Kwenye Nipashe taarifa kubwa wenyewe wanasema hatujui aliko Slaa.
Ah, okay.
Mdude agoma kula, kuhojiwa mahabusu, watetezi haki za binadamu watoa angalizo. Ni ile bana sakata la waliokamatwa wale.
Kugoma kula
Mdude amegoma kula.
ukiwa polisi ama mahabusu.
Maana umedhamiria kujiua. Si ndio hivyo?
Yaani ile ni yani ina ngoja, kuna watu wanaweza wakaieleza vizuri, lakini ni kama symptoms hivi ya kuonesha kwamba ukubaliana kinachofanyika, kwa unaziita jamii za kimataifa zije zikutetee upate haki yako ya msingi.
Hukubaliani na kinachoendelea. Zije
Ndio watu huwa wanagoma kula, kwa sababu huyu akigoma kula atadhoofika.
kudhoofika maana yake hamna kesi.
Akidhoofika maana hamna kesi tena. So utaomba maiti damu?
Ndio kwa lengo la kugoma kula.
Haiwezekani. Kwa jamii za kimataifa zinaingilia kati.
Na hiyo jamii za kimataifa nimeona baadhi ya mashirika, nimeona jana Amnesty wametoa kama tamko, wenyewe wanashinikiza kwamba hawa waachiwe.
Amrest.
Sasa mimi bado swali langu lilikuwa lile lile kwamba tumeshajua wamekamatwa kwa sababu gani?
Kwamba hao wawili wanajulikana kwa sababu jeshi lilikuja
Kwa sababu alikasema uchochezi kwenye mazungumzo yao.
likasema kuna hiki na hiki na hiki, uchochezi pengine.
Na Slaa bado.
La Slaa bado haijajulikana kama pengine wameunganishwa na hawa, lakini mpaka saizi wakili wake anasema kwamba hajui alipo, kwa maana hata kumtembelea mahabusu ni kazi.
Mara ya kwanza yeye alisema, tu ameenda Oysterbay akamkuta, na ndio mara ya mwisho kumuona pale.
Baada ya hapo hajaruhusiwa kumuona tena.
Baada hapo hajaruhusiwa kumuona na hajui alipo sasa hivi.
Na ni hauruhusiwi kuonana ukishikiliwa,
Wakili wake. Si bado kesi.
au kuna baadhi ya makosa huruhusiwi kuonana na watu.
Yeye si wakili wake. Wakili wake lazima uone naye ili umueleze na akueleze yanayoendelea huko nje.
Ili
Akueleze, hey, niambie ukweli, ulifanya kweli nikakuteteje? Maana wakili wako ndio mtu wa kusaidia kuzungumza.
sasa hapo si kesi bado. Hapo ni tuhuma.
Okay.
Kwa hiyo inabidi aeleze state ya huku na huku. Lakini pia kama ni wakili maana yake atakiwa pewe maelezo akiwa polisi pale. Bwana sisi huwezi kumuona kwa wakati huu, bado tunaendelea na mahojiano naye.
Hawezi kumuona.
It's okay. Lakini hajulikani alipo na wakili yupo.
Arasia anasemaje kuhusu kamata kamata pia?
Kamata kamata hii.
Nyinyi watu wa feri mmeuzwa, mpo. Bandari ikiuzwa feri tabaki. Kwa hiyo imeuzwa haijauzwa? Na jamani, narudia tena, imeuzwa haijauzwa? Kwa hiyo jamani, kinachotokea hapa ni ukarabati na uongezaji wa kina, lakini kilichopo ni kwamba bandari yetu ina gati chache, na Mheshimiwa Rais anachokitaka ni kuboresha zaidi ili angalau bandari yetu iweze kukidhi kwenye mashindano ya kimataifa, na wala sio kote kama wanavyosema. Feri mpo mpo. Upande wa mwishoni kule kuna sehemu ya mafuta tunaita KOJ, KOJ1, KOJ2, wala haipo hata kwenye mazungumzo hayo, lakini majamaa anasimama anasema bandari imefanyaje? Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja, kwa sababu Dar es Salaam sio kitovu cha fujo. Tunataka mtu wa feri auze vitu vyake, ale starehe, akanywe tabia moja. Uongo jamani? Wewe ukifanya kazi hapa kwa A1 KOJ2, wala haipo hata kwenye mazungumzo hayo, lakini majamaa anasimama anasema bandari imefanyaje? Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja, kwa sababu Dar es Salaam sio kitovu cha fujo.
Nafikiri tuanzie hapa
Tunataka mtu wa feri auze vitu vyake, ale starehe, akanywe tabia kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote.
Kumtafuta dokta alipo.
Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya kweli kwamba wale wote waliosema bandari Imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Na ni kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote. Kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote.
Au unasema basi?
Na nimewaambia fanyeni fujo mnavyofanya, nitashughulika na mtu mmoja mmoja.
Haya.
Wote waliosema
Sasa mimi nirudie tena. Sikasema mwenyewe.
tupate hiyo ya kwako hiyo.
Ya kwangu ipati. Sikuopoi.
Bwana huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Nyinyi watu wa feri mmeuzwa, mpo bandari.
Ngoja, sikiza.
Na mimi naomba niwaambie kweli kwamba wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote.
Si ndio ulichokuwa kitaka hiyo? Ehe.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa anatuambia ni kweli kwamba watu waliosema, waliokuwa wanazungumzia bandari na kuwaambia watu, wenyewe ametumia neno kupotosha watu, wako ndani wote na atashughulika na mmoja mmoja
Kwa hiyo bandari kwamba imeuzwa na atashughulika na moja moja anayepotosha. Kwa hiyo kwa maana waliopotosha wengi wako ndani kwa mujibu wa mkuu wa mkoa.
anayepotosha, wako ndani, kwa mujibu wake kwa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Na kwa mujibu wa mkuu wa mkoa pia watakaopotosha wengine wote wanaoendelea watashughulika nao mmoja baada ya mwingine, atashughulika nao yeye mkuu wa mkoa.
Atashughulika mmoja mmoja, sio atashughulika, atashughulika nao. Atashughulika nao hapa Dar es Salaam.
Kwa jamani, tutoe ange, msipotoshe
Msipotoshe, kwa mkoa atashughulika na nyinyi,
kuhusu bandari, mtashughulikiwa.
na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Muwe makini kwenye kuzungumza, msije mkapotosha. Si ndio hiyo? Ndio maana yake.
Sasa ndio maana ya mkuu wa mkoa. Au kuna maana nyingine?
Hakuna maana nyingine. Wanaopotosha kuhusu bandari, huyo kasema wanaopotosha kuhusu bandari, waliowahi kupotosha wapo ndani, wote wapo ndani, lakini watakaoendelea kufanya hivyo atashughulika nao mmoja mmoja.
Usiseme hakuna, anaweza akaja na maana yake. Waliowahi kupotosha kuhusu bandari wote wapo ndani.
Tumemaliza.
Mwisho wa kunukuu.
Sawa bwana. Kwenye taarifa nyingine kwenye Nipashe, jela kwa kujifanya daktari na kufanya upasuaji wa ngiri maji, mgonjwa afa.
Mgonjwa amekufa. Kwa jamaa alikuwa na ngiri maji.
Akajifanya daktari.
Ngiri maji ni nani ile?
Ile tezi dume.
Tezi dume. Ngiri maji. Kwa jamaa akaona
Mahakama Kuu na masijala ya Tabora huko imemtia hatiani na kumhukumu kifungo cha miaka 15 Amos Matias maarufu kama Dr. Amos bana.
Dr. Amosi.
Kwa kosa la kuamua bila kukusudia, kumuua bila kukusudia mzee wa miaka 78 kwa kujifanya daktari bana.
Hao kina Amosi hao wana shida. Amos.
Dr. Amos bana akajifanya hiyo mimi hiyo mbona dakika mbili tu hiyo naitoa hiyo, njoo.
Naiweza. Natumbua.
Hiyo mimi natumbua hiyo.
Si maji hayo.
Mzee watu kafariki ujue.
Hayo maji tunaweza tukayatumia sa mzee miaka mingapi?
78.
Naye pia ilikuwa imekata. Sio nani yake ku. So haki yake ya msingi kufa, lakini ilikuwa imekata. Time imekata. Na unajua ubaya yule ngiri maji kadri inavyokuwa kubwa na kadri umri unavyoenda unaongea kwenye hatari zaidi. Ehe, na kama hujapatiwa matibabu mapema kabisa unapata tabu. Unajua watu hawajui. Kule Tanga wanasema sijui watabibu wanasemaje. Lakini Tanga unaambiwa kuna mbu huyo ndo anasababisha, akikung'anta tu, akuchoma tu, huyo mbu ndo anasababisha unapata ile tendegu la chini huko linakutokea, ambapo ukiliwahi yale mimaji mapema ile kwenye hatua za awali unapona kabisa.
Unapata.
Mimi nao washikaji kibao. Washikaji naona kabisa. Kila ukimwangalia ukimwona vipi mbona umetuna? Unaambia iwahi mapema hiyo.
Wewe toa hiyo.
Yeye anakuambia hapana, mimi tu maumbile yangu ni mzigo.
Tumuite Dr. Amos.
Lakini kimsingi wanagoma.
Wengi wanakataa.
Wengi wanakataa. Lakini wanasahau kwamba hii ikizidi ikiwa kubwa zaidi ndio shida inavyozidi.
Ndio shida kubwa zaidi.
Kwa hata operation pia inagoma ukifika umri fulani ikiwa kubwa zaidi. Kwa sababu ile kadri inavyoongezeka kujaa maji ndivyo ambavyo inaenda kuziba ile mishipa pengine na nini na nini. Yaani kitaalamu wanakuelekeza vizuri kabisa, lakini ukiliwahi mapema nalitoboa tu pup, puf, maji haya hapa. Umemaliza hilo hiyo ngiri maji kutoa.
Sawa bana, kwenye sitoe.
Tukayatoe jamani, wasisitize tukayatoe.
Kama mimi sina.
Tunayo. Yaani tunayo watu wengi.
Watu wengi wewe toa bana.
Mimi sina, ila litoe mapema. Sky nalo. So pita utasema una mzigo mkubwa, hamna kitu.
Kwa sababu wengine akianza kuliona anaanza kubadilisha mavazi, tuanza kuvaa misuli nini, kama analichunga hivi mabwanga.
Kuna mtu anavaa mabwanga. Kuna rafiki yangu huyo anavaa nani? Yaani ajali, lakini ukimuuliza kama mimi tu Safi mimi mashallah bana. Ngili maji. Pumbavu.
Mungu kajalia.
Mungu kanijalia wewe. Ngili maji hiyo. Wala tuendelee.
Sawa bwana Dr. Wanasema sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, Samia aombwa kuokoa jahazi. Kwenye Mwananchi wameandika ni kwa kushikiliwa kwa jeshi la polisi kwa madai ya uchochezi, uhaini, watetezi wa haki za binadamu, wadau wa muomba aingilie kati, huku wakishauri wapewe haki za kisheria.
Tena.
Wanasheria wazungumza, tumezungumza pia mwanzoni kule. Lakini taarifa nyingine wameandika Daktari Feki jela miaka 15, tumeizungumza hapo. Lakini pia kupanda na kushuka kwa Zuma katika siasa za Afrika Kusini pia unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwananchi bana. Mgomo daladala unavyotesa wananchi Arusha bana, bado unaendelea bana. Umeona jana bado hakijaeleweka.
Wamegoma.
Wamegoma bana.
Wanalelewa na wenyewe bana. Shika wawili wafanyie.
Hajatokea mtu akusema haya kuanzia leo achini hiyo mambo naleta zangu.
Shika wawili wafanyie mambo kidogo.
Kwenye Uhuru anaandika Rais Dr. Samia atoa msimamo. Anasema kamwe hakuna mtu yoyote wa kuliyumbisha taifa. Awasisitiza viongozi wa dini kuendelea kuhubiri amani nchini. Ni katika tukio la kufungua jengo la kitega uchumi kwa kanisa la Anglikana Dodoma. Maaskofu wa msifu kwa kupenda dini zote. Bana, hiyo ipo pia kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru hiyo. Lakini mama wa kambo atuhumiwa kuua watoto wawili kwa sumu. Hiyo pia unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa 3, inatoka mkoani Tabora.
Hivi mama wa kambo mbaya bado ipo eh? Tabora kuna nini jamani? Mama wa kambo imekuwaje?
Story sijazisikia siku nyingi za mama wa kambo kutesa watoto.
Afu alikuwa ashaacha mama wa kambo.
Unajua ilikuja kugundulika baadaye kwamba mama wa kambo akiwa na hasira sana, baba ndio mtu wa kuulizwa.
Mama wa kambo ni mama.
Ile mama wa kambo akiwa anawachukia watoto, yule baba ndo treatment yake kwa yani treatment yake kwa mama inawezekana haijakaa sawa kwa mama, anaihamishia kwa watoto.
Ametengeneza hiyo. Sema nitakukomesha.
Kwa
Nitakukomesha.
komesha watoto wako. Lakini baadaye ndo naona zimepungua sasa hivi, naona tena Tabora imeibuka, kawekea sumu watoto wawili bana, wakafa.
Do. Akafa.
Chongolo awataka maafisa habari kujipanga kidigitali. Unaweza ukaisoma pia hiyo kwenye ukurasa wa pili. Kwenye Habari Leo ameandika Samia asifu Anglikana ujenzi wa uchumi.
Hiyo isisitize maafisa habari wasipojipanga digitali, watu wa digitali tupo, tutakuja.
Maafisa habari kidigitali.
Wasipojipanga tuje sisi watu wa jiji. Tutakuja. Sisi tunaweza digitali, si ndio? Twende sisi.
Kwa habari ya mashauri ya nani huko?
Kama hawezi sisi tupo.
Sasa kama unaongea
Sasa wanatuchosha kila siku, tunawaambia bwana maafisa habari kwamba website zinatakiwa zijae taarifa. Maafisa habari tunawaambia kila siku kwamba hizo Instagram accounts zenu ziwe active. Maafisa habari tunawaambia kila siku kwamba watu wanatafuta information kutoka kwenu.
Yaani wewe ukiwa saizi,
Hiyo taasisi ulionayo hapo watu wanataka taarifa kutokea hapo.
yaani saizi ukiwa na shida ya kujua kilichoendelea huko, sijui himo huko, watakuwa tuchukue simu yako, uweke bando lako, uingie himo.com pale, sijui wapi wapi halmashauri ya Moshi mjini pale, uangalie taarifa za Moshi zote ziko.
Himo. Uangalie Himo kuna nini? Unakuta website haijapandishwa kitu miezi 6.
Bwana, kuna taarifa ya 2021 pale.
Kwa maana miezi 6 kuna mtu anajaza tu KPI. Sasa anajaza KPI za nini?
Anaenda ofisini pale, nasema mimi nipo hapa nasimamia mambo yote ya habari hapa.
Habari gani?
Au unamuona ikitokea siku Mheshimiwa Rais anaenda pale bwana, sijui kuna ugeni hapa, ndo unamuona, kumbe ndo afisa habari huyu.
Anakuwa kierere, anapita sana kierere.
Kumbe ndo afisa habari.
Afisa habari kierere, unapita sana uonekane.
Hata kumpiga picha bosi wako pale ikapostiwa mpya ikawa yani umeupdate website hakuna yani.
Mabosi wenyewe hawana picha mpya. Yaani huwezi kumjua bosi sijui nini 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 picha mpya. Ukakutana naye picha yake ya zamani akiwa mtoto, alafu na picha yake ya sasa unawakata sasa, huyu wewe babu yako.
Imewekwa pale website.
Kumbe ni yeye, kumbe picha yake ya zamani ile. Maafisa habari wakishindwa watu wacheze, sisi tunaweza, tutakuja. Tutafanya hiyo kazi. Maana tunazidi kuwaonea huruma.
Lakini siku hizi wamejitahidi, siku hizi naziona sana
Tunaonea huruma.
kwamba kuna watu nje huko.
Tuajiriwe sisi tupo, tunaweza hizo kazi.
Jamani. Mbona unasisitiza sana? Unatisha watu.
Tupo huko, hatuna tatizo na kazi tunaziweza.
Unatisha watu.
Kwa hiyo kama huwezi afisa habari, sisi tupo.
Tupishe.
Tukwambie tupishe. Tunakuja.
Samia asifu Anglikana ujenzi wa uchumi nani?
Wewe hauna nani ile inaitwaje ile ya kuombea ajira inaitwaje?
Nini?
Poto nini?
Ajira poto.
Ajira poto.
Uweke pale. Kwamba afisa habari.
Wewe hujawahi kabisa kuandika chochote kwenye ajira poto?
Ajira poto.
Nimeandika.
Hasa kule
Ushaweka kule, ushajaza vitu vyako, unasubiri tu chochote kitokee.
unasubiria halmashauri yoyote ikuone.
Sasa sikiza.
Sasa kuna sehemu nilikwama. Nishaikuandika, mama kama anasikia.
Sawa basi.
Walilazimisha wazazi.
Wakwambia uweke kwenye ajira poto, ila wewe hutaki. Hii mgonjwa huyo.
Ila poto, ajira si ndio hii? Poto ya nini tena?
Mimi na yeye naitaka.
Ajira poto hujai kuingia?
Nipo nishaweka vitu vyangu viwili vitatu vya zamani, lakini
I understand.
Sawa.
sio vya leo.
Sawa bana.
Umeweka? Umesoma kwanza?
Vya ustawi wa jamii.
Umesoma kwanza?
Nikaweka vyote.
Anaichanganya poto.
Unafungua mbili.
Poto inachanganyikiwa.
Unafungua mbili tofauti profile.
Unafungua mbili pale, bana, hii ni ya huku na hii ni ya huku.
Hii ni ya ustawi wa jamii, hii ni ya habari.
Hii msichanganyikiwe waajiri.
Au sababu poto nyingi hiyo sasa tunamtafutia kazi nani tena? Yaani hivi.
Wewe waajiri msichanganyikiwe, nipo huku na huku.
Huyu ni mwandishi pia ambaye ni mshauri wa kisaikolojia.
Utaona ndo mzuri, anaweza kawashauri mabosi wakiwa kwenye frustrated. Wakiwa na frustration zao.
Sawa bana.
Mbona hafanyi atumii taaluma au aishe nateleza. Haya.
Wahamiaji haramu 65 wanaswa kwenye lori la Tuondoke.
Bado ondoke.
Au toka,
Haya mtanita.
Tuondoke.
utakuja kuelezi.
Tuondoke.
Hajawashauri.
Hebu ngoja tufunge mlango, toka.
Toka, nenda.
Sawa. Au unashauri kimya kimya.
Toka, toka.
Sawa bana, kwenye habari leo wenyewe wamesema wahamiaji haramu 65 wanaswa kwenye lori la mafuta. Nimeiona pia hiyo jana, lakini pia Rais Samia asifu Anglikana ujenzi wa uchumi, akosha ubunifu jengo la kitega uchumi litakaloingiza bilioni 1 kwa mwaka.
Ehe. Bana.
Umeliona lile bana? Bonge moja la jengo fulani kubwa hivi ukiliona, Safina House linaitwa.
Nimeliona. Ni jengo kubwa. Angu. Safina House.
Bana.
Yaani safina ile kama ya Nuhu ile.
Yani limejengwa vile vile yani kwa mfumo wa duara fulani hivi.
Kama Nuhu.
Kitega uchumi cha Anglikana kile bana.
Do, kwa mule kuna watu watapanga.
Panga kule, fanya biashara kule.
Safi sana Dodoma hiyo. Dodoma ndio mji unakuwa, watu wanaondoka huko wanaenda kule. Ndio maana kuna baadhi ya majengo hapa Dar es Salaam hayana watu mpaka kesho.
Watu wanaenda kule sasa hivi.
Watu wanahamia Dodoma kwenye shughuli za kinini. Kwa biashara nyingi zinahamia Dodoma.
Zinahamia Dodoma.
Kwa mfano ile jengo la hapa hapa nani hapa halijajaa.
Lipi?
Alafu kuna wengine wametengeneza private. Achana ile la hapa kubwa. Kuna lingine wametengeneza private hapa asubutu.
Pembeni tena. Watu wanaondoka sasa hivi.
Hiyo da sasa. Lakini Dodoma shega.
Kuna jaa sasa hivi fresh sasa hivi.
Sisi tunakushukuru.
Hayo ndio makubwa bwana kwenye magazeti kwa leo.